Kazi ya siege ni kuhakikisha tumefunga anything coming in, ndio ukule everything you have. Ikiisha na there is nothing coming in, mwishowe ilikuwa inabidi mfungue gate. Na shetani hutaka kukufinya, ndio mwishowe umfungulie mlango. Hivyo tu akufrustrate mpaka mwishowe uamue kukaa ndani ya security ya Mungu, sipati kitu, wacha niende nje, kuna mwanaume ananiitia pesa. Niende tu nje, kazi ya wines and spirit si mbaya, panado akufungie kabisa, ukuwe frustrated, ndio mwisho uone wokovu ni ujinga.
Yeah. Uende ushago.
Actually, kwanza niliambia watumishi hapa, ukisikia tu mtu amekwambia, "Pastor, mambo imekuwa magumu, niende ushago," don't even ask God, ni witchcraft. Huko tulitoka, nani anaweza taka kurudi kichwa yake ikiwa mzuri? Nikuulize wewe. Watu wanapigania kurudi kukuja mjini wasiishe, na wewe unakuja unasema, "Hey, mi naona kama mambo yangu iko ushago." Nani anakuita ushago? God. You can be besieged until you exit marriage. Frustrations zinajaa mpaka utoke. Kazi ya siege ni kufrustrate na kufunga anything that is coming in. Unakaa ukiota na pesa lakini hauzipati, you are under siege. Unakaa ukiota na baraka lakini hauipati, you are under siege. Na siege ya saa hii, everything you see in the Old Testament, it happens perfectly exactly as it is in the Old Testament, only that it is happening in the spirit realm.
And there was a great famine in Samaria. And indeed they besieged it until a donkey's head was sold for 80 shekels of silver.
So the first day of the siege hawakuwa wanakula punda, walikuwa na unga na mafuta. First day they were okay. First month they were okay. That is why I'm telling you, some people, we seek God when it is late. Tunakujaga kutafuta Mungu after ushakula mtoto. Sababu spiritually we were not quick to realize we are besieged. Unajua hata watu wanaringa huku kwa barabara na vitambi, wengi wako besieged. Lakini juu tumbo bado ni kubwa, hawezi tafuta Mungu. Siku content ya tumbo inaisha na hakuna ya kuongezea, sasa ndio mtu husema na ile kanisa inakuwaga pale, nini ukua hapo ndani?